Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, wengi walishawahi kujiuliza ni lini JUMAJUX atatangaza fursa njema kwa wengine.
Au atachukua wasanii wadogo wadogo na kuwafanya wawe wakubwa.
Yeah, kuwapa airtime za wao kusikika. Na of course tunaamini ya kwamba hakuna msanii ambaye anaweza akajivunia mafanikio bila kutaja watu waliowahi kuwasaidia.
Na hakuna msanii ambaye anaweza kutangaza kwamba nataka kufanya kolabo na mtu ambaye yuko underground, mwanamuziki ambaye yuko underground, yuko chini.
Hakuna, sio rahisi.
Hakuna, sio rahisi.
Yeah, na mastaa wengi nadhani huwa wanaangalia kwamba nikifanya na msanii huyu mimi nitapata nini? Maslahi yangu kwa namna moja ama nyingine yatakuwa ni yapi?
Kwa msanii anafanya na msanii mkubwa ili
Ili na yeye pia mpeleke mbele zaidi pakubwa, anasema. Lakini kutokea kwa JUMAJUX imekuwa ni tofauti kidogo. JUMAJUX amesema siwezi kuendelea tu kufanya kazi na wasanii wakubwa, let me help my fellows, niwasaidie wenzangu pia waweze kwenda mbali.
Yep.
Ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, amejirekodi video ambayo inaonyesha kabisa kwamba yuko tayari kuwasaidia wengine, na mara baada ya kuweza kujirekodi video akaweka pia maneno mengi kwa ajili ya wana HAS-BILLION ili wale ambao watapata nafasi na fursa basi waweze kufanya jambo.
Mengi sana. Yep.
Ujumbe ambao anaandika ni mrefu. Cha kwanza kabla ya kumsomea ujumbe mwana HAS-BILLION ni kwamba amejirekodi video akiwa anaimba.
Ni mrefu sana. Yep.
Na mara baada ya kujirekodi video akiwa anaimba, kiukweli jamaa habahatisha, anajua kwenye upande wa R&B anajua sana.
Anaimba.
Anaimba sana. Tena anaimba vizuri, sio tu kuimba sana.
Ni anaimba.
Anaimba. Hakika mwanamke akikwambia anaimba, ni anaimba.
Sio anaimba, ni anaimba.
Ujue ni noma. Ni anaimba. So mwana HAS-BILLION bwana ameweza kuandika ujumbe mrefu ambao ningetamani mrembo wangu aweze kusoma pia kwa ajili yako.
JUMAJUX ameandika kwamba Melds is final here. Ndugu zangu wapenda muziki wangu. Ndugu zangu wapenda muziki wangu. Kwa muda mrefu nimekuwa nikipokea message kutoka kwa mashabiki zangu kuhusiana na kazi zangu za muziki. Message nyingi zinaonyesha kwamba kuna vipaji vingi sana vya kuimba huko nje, akimaanisha mtaani, ambavyo vingependa kupata nafasi ya kuimba na mimi kwa namna moja au nyingine. Kutokana na meseji hizo, tumeona tuanzishe kitu kinaitwa Melodies. Hii ni special kwako shabiki mwenye kipaji cha kuimba na unapenda nyimbo zangu. Nitakuwa na rekodi video fupi ya wimbo wangu. Alafu sasa wewe yani JUX anaimba verse moja, alafu wewe unajirekodi ukiimba video verse ya pili ambayo ipo kwenye page yake. Akatag, aka hashtag Melodies, akajitag JUMAJUX pamoja na page ya African Boy HQ. Mimi nitaliposti video zote. Video ya mtu atakayeimba vizuri na yenye comment na like nyingi ndio itakayochaguliwa kuwa mshindi. Mshindi atapata nafasi ya kurekodi video na mimi.
Okay, ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwa ni zawadi ya kwanza, na kuingia studio na JUMAJUX, it is a blessing.
Yep, ni msanii mkubwa.
It is a blessing.
Unikute mimi naimba mtaani, unichukue mwanangu unipeleke kwa Diamond Platnumz hivi, unipeleke kwa JUX, afu niambie bwana mimi naimba verse ya kwanza, wewe malizia ya pili. Ai, kubwa sana.
Ni jambo jema sana, jema sana. Lakini pia kuweza kuishia hapo, of course ameweza kumwelekeza ni kwa namna gani ambavyo wataamua kuimba.
Yep.
Kwanza amesema atampeleka African Boy HQ. Nadhani sema ambapo wakienda kule basi atakuwa anajipatia vitu ambavyo vinapatikana pale, na tunafahamu ya kwamba yeye ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri na ana mavazi yake mengi, kwa maana yake huenda kamtunuku mavazi ya mwaka mzima.
Yep. Yep.
Lakini pia amesema huyo mshindi ambaye atakuwa amepatikana atapata nafasi ya kurekodi video na yeye, lakini utakuwa ni wimbo wa acoustic versions ukiwa na bendi yangu vile vile. Lakini pia atapata zawadi ya full collection kutoka African Boy Brands, na challenge of course iko wazi na imeshaanza kuanzia leo hii, yani kuanzia muda huu ambapo mwanazuoni anatusikiliza, basi challenge imeanza.
Kuna watu washaanza.
Wameshaweka verse ya pili hapo, wameshamtumia nani video, kwa hiyo tunasubiri sasa mshindi achaguliwe tuweze kumletea mwana HAS_BILLION.
Aweze kusikiliza kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Na of course mwana HAS_BILLION atambue ya kwamba kazi yetu sisi ni kuwa tunamweka kila mwana HAS_BILLION karibia na kila update ambayo itakuwa inajitokeza, na of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
7 za wiki.
Lakini kwa upande wa JUX right now, JUX, unapotaja list ya wasanii wanaoimba mziki wa R&B ukamweka na wasanii wengine, asilimia ngapi tumpe kati ya 1 na 10?
1 na 10. Tumpe 8%.
Tumpe 8. Kwamba ni mwanamuziki ambaye hawezi akamilika 100%, lakini anajua.
Hapana. Hapana, sio kwamba hawezi akaaminika, anaaminika. Kwa nini tumpe zote? Tumnyime 2 tu kwanza.
Nakubali.
Ukimpa zote mwana HAS_BILLION atalalamika. Why?
Anayempenda Ben Pol,
Anayempenda Ben Pol, anayempenda Steve R&B.
Baraka Da Prince, yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao watalalamika. Tumpe 8 alafu tuwaachie wana HAS_BILLION wao watampa ngapi?
Lakini pia JUMAJUX bwana, mimi nampongezaga kwa sababu amekaa kwenye ulimwengu wa muziki kwa kipindi kirefu na huwaga sio mtu wa kuchuja sana.
Yep.
Yaani bado amekuwa ni sehemu ya watu ambao wanapambana na wanaendelea pia ku show love kwamba ukipambana unaweza ukadumu pia. Kuna wanamuziki ambao hawajadumu kwenye game, wanapotea, walivuma afu then wakapotea.
Ukadumu. Wanapotea. Lakini JUX hata kama akisema atulie miezi miwili akija akatoa ngoma, mashabiki ni wale wale tena, unakuta wanazidi, wanaongezeka kuliko wale wa awali. Kwa hiyo JUX ana nyota fulani hivi ambayo inang'aa, hata kama akisema ngoja nitulie at least miezi mitatu afu nije niachie ngoma, watu wanazidi, mashabiki wanazidi.
Okay, kwa inakuwa ni jambo jema zaidi kupendwa na watu bila kupuuzwa.
Kwa sababu akiandika kitu anaandika kweli kweli. JUX ana nyimbo anaandika, kuna mistari mle ukisikiliza mwenyewe unahisi hapa kweli jamaa kaimba.
Anapendwa, anajua.
Anajua.
Kazi yetu sisi kwa sababu ni kumweka kila mwana HAS_BILLION karibia na kila update ambayo tunakuwa tumeipokea. Tukusisitize mwana HAS_BILLION kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili ukapate kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Moja ya vitu ambavyo mimi of course na vi appreciate kutoka kwa JUMAJUX ni mzee wa viwango.
Mzee wa viwango.
Yeah, anapofanya kitu basi anahakikisha kwamba hicho kitu kimekuwa ni cha quality kubwa, kimekuwa pia ni bora na kimekuwa ni sehemu ya vitu ambavyo vinafanya vizuri Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. So ni moja kati ya vitu ambavyo JUX amejaliwa kuwa navyo. Mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya sisi, lakini kama una kipaji, JUX ameshatangaza fursa kwa ajili yako. Show your talent at him ili tuone naye pia atafanya vipi kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.